Ulikuwa Mkristo.
Nilikuwa Mkristo, lakini sasa leo kwa mara ya kwanza ndio yani wewe nakufahamisha kwamba nimebadilisha dini kutoka kwenye Ukristo nikawa Muislamu.
Allahu Akbar. Oh. Allahu Akbar. Ahlan wa marhaban bik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekutana tena katika kipindi chetu cha Alhamdulillah We are Muslim, na leo bwana tumewatembelea Wasafi. Tupo katika mji wao na tumekutana na mmoja ya kaka zetu, ndugu zetu katika Uislamu, Bwana Romyjons. Nataka tufahamu zaidi Romyjons anaipenda sura gani na jina lake asili ni nani? Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Vipi hali yako kaka?
Hali yangu alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Masha Allah. Kwanza tungetaka tufahamu jina lako asili brother Romyjons.
Jina langu bwana ambalo linafahamika na ulimwengu ni Romeo George. Ni jina ambalo nilibatiziwa.
Romeo George. Aha, ulikuwa Mkristo.
Yes, nilikuwa Mkristo, lakini sasa leo kwa mara ya kwanza ndio yani wewe nakufahamisha kwamba nimebadilisha dini kutoka kwenye Ukristo nikawa Muislamu.
Allahu Akbar. Oh. Aha. Allahu Akbar. Neema kubwa sana. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Karibu sana katika Uislamu.
Shukran, shukran.
Unauonaje Uislamu?
Toka nimepata akili timamu nipo kwenye Uislamu na yes, I'm proud to be Muslim.
Mashallah. Ah, Allahu Akbar.
Labda kwa leo niwatajie majina yangu mawili ya Kiislamu, alafu wao sasa mashabiki, ndugu, jamaa watachagua.
Aha.
Jina langu la kwanza ni Ismail na jina langu la pili ni Faisal.
Okay. Ismail kwa jina Faisal.
Yes.
Aha, sawa sawa, mashallah. Ah, yote hayo unayatumia sasa hivi.
Ndugu zangu wa karibu, familia yangu ndio inafahamu. Kwa sasa hivi labda ulimwengu ndio utafahamu kupitia Arabic Service.
Ukuchagulia jina gani? Sasa mimi nitapenda kukuita Ismail kwa sababu ni jina langu pia.
Inshallah. Yeah, inshallah.
Okay. Ah, bwana pia umesema umeslimu. Je, ushawahi kusoma Qur'an ukaiona ladha yake?
Kusoma Qur'an bwana, nilisoma madrasa lakini nilikuwa mdogo sana.
Okay.
Nilisoma madrasa, unajua ukiwa mdogo unakuwa utumia akili timamu, unakuwa ni kama unalazimishwa.
Yeah.
Lakini nilipopata ufahamu wangu sasa hivi huwa ndo najifunza taratibu kama unavyoona Qur'an, nasoma tafsiri nini.
Allahu Akbar. Na kuona kwenye akaunti yako unajihimiza sana.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Unajua Umar bin Khattab aliwahi kusema, nadhania mtu ambaye amezaliwa kwenye Uislamu atauchukulia poa sana Uislamu, lakini mtu aliyosilimu akaingia kwenye Uislamu, huyo mtu atakuwa na uchungu naye, kwa sababu yeye amekuja kuingia, alikuwa ameshaufahamu, ameufahamu na ameiona ladha ya Uislamu.
Ni kweli kabisa.
Karibu sana. Je, ni sura gani ambayo unaipenda sana wewe katika Qur'an?
Shukran, shukran. Sura mimi nayoipenda sana kwenye Qur'an bwana, mara nyingi pia huwa nasikiliza Suratul Bakara. Ndio huwa naipenda sana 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 sana.
Okay. Mashallah. Suratul Baqara. Je, ungependa kutusomea hiyo hiyo?
Sasa mimi nataka niwasomee Ikhlas mara tatu.
Ikhlas. Allahu Akbar. Ili ukamilishe msahafu mzima.
Msahafu mzima.
Atakayesoma Ikhlas tatu, Mtume amesema ni sawa na amesoma mashafu nzima. Okay, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. E bwana, tusichukuliane poa.
Naam, naam.
Shukran jazil, Allah akulipe kwa nakupenda kwa ajili ya Allah.
Shukran, shukran. Shukran. Ramadhan Karim.
Nakupenda amin. Na kwako pia kaka.
Amin, shukran.
Huu ni brother Ismail Romeo na leo tumekutana naye katika kipindi chetu, hayajazungumzwa mengine zaidi ya Qur'an, kama ulivyo ni mwezi wa Qur'an.
Naam.
Brother Ismail, ni yeye ni ungependa kutuachia na saa gani sisi vijana wa Kiislamu katika mwezi huu mtukufu
Tufunge Ramadhani, tutoe zaka.
Ndio Ramadhani? Sahihi, tutoe zaka. Aiwa.
Allah yupo kwa ajili yetu.
Amin.
Naam.
Sasa tufanye mambo ya kheri, tutaipata pepo. Okay?
Amen.
Hiyo ndio anachomaanisha brother Ismail.
Amen. Bwana, na mimi hii ni zawadi yangu kutoka kwangu kuja kwako inshallah.
Masha Allah, Allahu Akbar. Brother Romyjons Ismail ameniletea zawadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema toeni zawadi, peaneni zawadi, mtapendana. Shehe, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah.
Shukran.
Allah tukutanisha katika pepo yake ya Firdaus wote pamoja.
Shukran. Amen. Amen inshallah.
Amin. Shukran sana kaka. Na mimi zawadi yako iko njiani shehe.
Inshallah.
Inakuja.
Inshallah.
Shukran sana.
Inshallah.
Allah akubariki.
Amen.
Allah ihifadhi sauti yako.
Amen.
Tunaweza tukawaga watu kwa kuambia alhamdulillah we are Muslim. Alhamdulillah we are Muslim.
Alhamdulillah, we are Muslim.